Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Sehemu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu hatokubali dua zetu ni pale roho inapotoka. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anasema wazi, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu hatomchelewesha mtu yoyote wakati kufika. Tena kasema nafsan, nafsi yoyote, hata ya mtume. Ukifika wakati wake, mzee njoo tena, tushamalizana na wewe. Watu wanakutafutia vya kukutafutia, wanakutafutia shuka nyeupe baada ya kukuosha na vitu vyako vyote pale, majina yanabadilika. Shuka inaitwa sanda, kitanda cha kubebea kinaitwa jeneza, kingine nini? We mwenyewe unaitwa maiti. Mambo yanabadilika majina, au marehemu. Shimo linaitwa kaburi, shimo tu lile. Yale majani unawekewa yanaitwa maua, majani yale. Kila kitu kinabadilika. Hela zako zinaitwa mirathi, yani hela zinabadilika jina, zinaitwa nini? Mirathi. Mke anaitwa mjane, watoto wanaitwa mayatima. Yani automatically ndani ya sekunde moja majina yashabadilika watu wote. Jamani, wajane wako wapi? Hawa hapa wanne. Mayatima wale pale. Si afadhali hiyo na mjane anaitwa mjane, mke anaitwa mjane, pesa zinaitwa mirathi. Alafu watu wanakaa, jamani njoni tukae, washakuzika tena huko, wamekufukia, wamebadilisha, ndio wamefanya kufukiwa kunaitwa kuzikwa, ndio wamekuheshimu au kukustiri. Mtu anastiriwa katika mashimo, mtu anastiriwa kavaa suti ndo kastiriwa ndani ya shimo, umemstiri, mmemtupa huyu. Mmenielewa vizuri eh? Watu wanakaa tena wanajadili, jamani, tukaeni hapa, ndugu wa marehemu, sio ndugu wa Walidi, ndugu wa leo Walidi kisha kwa marehemu. Tukaeni jamaa, tuangalie tumemzikaje ndugu yetu. Hawana habari na wewe, wanashughulikia mipango yao ya maziko. Ndio sote, ndio sote tunatakiwa tuwe huru wa kufikiri, tuwe huru wa yani ukifikiri hiyo vizuri ndio unakuwa huru. Ukijikataa hayo ndio unakuwa mtumwa. Lazima ukubali kufikiri hayo kila wakati, kila sekunde, ndio utaishi vizuri hapa duniani. Lakini kama unakikujia unayatupa, unaishi vibaya vibaya tu. Mungu anakataa pale, wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa. Na sehemu ya pili hii, sehemu ya ngapi? Ya pili. Na humu ndio wachunguzi wa mambo wakakwambia kweli siku hazirudi, siku zinakwenda, na kila mmoja ana siku zake. Wengi wetu tuna miaka 60, 70, wengi wetu. Na sana sana Mtume anasema wakalilu ma yatajawaz dhalika, wachache watakaovuka miaka hiyo. Na unaweza kutajiwa miaka 60 ukaona siku nyingi.
Ni siku 21,600. Siku Mungu anakupa siku 21,600 ndio miaka 60. Sasa kurudi nyumbani leo ukapiga hesabu, katika 21,600 zangu zimebaki ngapi? Usiogope, ndio utakaa vizuri sasa. Si sasa ukisafiri nchi ya watu unaangalia visa. Jamani, mimi karibu visa yangu ifanye inaisha, unafanyaje? Unarudi kwenu. Sasa hapa mbona umepewa visa uikagui kagui visa, ikague kague visa yako zimebaki siku ngapi katika 21, siku 21,000. Mzee zimebaki ngapi? Kwani una miaka mingapi? Ngoja tujue hapa. Wewe una miaka mingapi? Nataka tujue tu, ndio tuko tunasoma. Mursalina miaka mingapi? Yaani wewe chukua ile miaka, fanya hesabu ndogo tu. Mwaka mmoja una siku 360. Fanya, wacha ile mwaka mrefu. Fanya mwaka mmoja una siku 360. Hiyo 360 mara 60. Umeelewa? Alafu gawanya tu. Utaona una siku ngapi zimebaki. Kuna watu hapa naona wana siku 1000 tu. Siku kuna wakina sisi hata siku 4000 hazipo. Siku 4000 hatuna. Mursalina atatuambia sasa hivi zimebaki siku zake ngapi? Ndio ucha Mungu huo. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Au abili. Mtume anasema kaa duniani kama mgeni, kaa duniani kama au mkata njia, usikae kama mwenyeji. Kaa kigeni geni. Na mgeni anakaaje? Akienda kwa watu anajua siku zote atafanya, ataondoka, atarudi kwao.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.